Ile kalamu ngeyene.
Lakini sasa kazi tulionayo hivi sasa kubwa, na wenzetu hawa tumewapa mzigo, kwa sababu kipindi kinachokuja ni uchaguzi mkuu wa dola 2025, na katiba yetu ya chama ibara ya 5 nafikiri inasema kwamba wakati wa uchaguzi lazima Chama cha Mapinduzi kishinde dola, bara na Zanzibar. Sasa wenzetu hawa watakuwa na kazi vile vile ya kuhakikisha kuwatayarisha wajumbe wake kwamba ikifika siku ya kupiga kura kumchagua rais wa Zanzibar, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na wawakilishi, watahakikisha kwamba wajumbe hawa, viongozi wetu hawa wanashinda, kwa sababu hao wote watakuwa ni wajumbe walioteuliwa na CCM. Kwa hivyo mimi namhakikishia Bi Halima na wajumbe wake wote kwamba mimi niko tayari kusikiliza, kushirikiana nao. Mlango wangu uko wazi, pamoja kwamba nimestaafu, lakini bado mimi ni kiongozi wa jimbo hili la Kitope ikiwa pamoja na mashina yake yote. Msichelewe kuja kuniona. Unaofika wakati wa uchaguzi, bado tuna chaguzi nyingine zinazokuja mbele, bado tawi. Tuhakikishe kwamba tunachagua viongozi bora, viongozi waaminifu, viongozi waadilifu. Tusichague viongozi wetu kwa sababu ya ujamaa, urafiki au mnasaba wa kitu chochote kile. Tuchague mjumbe wetu, wa viongozi wetu kwa kuamini kabisa kwamba huyu tunampigia kura anafaa. Tusichague tu kwa sababu huyu rafiki yangu, tunakutana vijiweni pamoja na kadhalika. Hapana, tuhakikishe kwamba tunayemchagua, anaiweza kazi yake, ana uwezo wa kufanya ile kazi, ndipo tutafanikisha shughuli za chama chetu. Kwa hiyo mimi naomba sana wajumbe wenzangu, naambiwa hapo mwezi unaokuja tutapiga kura ya viongozi wetu wa tawi. Tuanze kupelelezana sasa hivi nani atatufaa. Kwanza sasa tupelelezane sisi wenyewe katika mtawi, nani atatufaa katika kipindi kinachokuja. Tusije tukachagua watu hapa tukasema pale tumepotea. Na ndio tukazi tuko nayo sasa hivi hapa, kila mmoja sasa analalamika, hapa kuchagua mbunge huu au mwakilishi huu tumepotea. Ulikuwa nayo fursa kuchagua unayependa, unayemtaka, unafikiri anaweza kufanya kazi. Kwa hivyo tusije tukapoteza muda wetu wa miaka 5 inayokuja kwa kuchagua watu ambao hawana uwezo, hawafai. Kwa sababu kazi za chama chetu hiki, pamoja kwa tunawachagua, lakini kazi za chama hizi ni za kujitolea, hazina mshahara. Hazina mshahara hizi. Wajumbe hawa hawana mshahara, balozi hana mshahara, mwenyekiti wa tawi hana mshahara, ni kazi za kujitolea. Kwa hivyo akifanya kazi hizo tunaamini kwamba kweli chama chetu anacho katika moyo wake, yuko tayari kutumikia wakati wote bila malipo. Kwa hiyo watafika wakati wa kuchagua viongozi wetu wa tawi, tuhakikishe kwamba tunachagua wajumbe wazuri, tunachagua mwenyekiti mzuri, tunachagua katibu mzuri na kadhalika.
Mlango wazi. Mheshimiwa Balozi, wewe ndio mheshimiwa wetu. Wabunge wote.
Hao wawakilishi, wewe ndio bosi wao, wewe ndio unawapa watu wanaofanya wao wakashinda. Lakini sisi tunakuambia karibu nyumbani saa yoyote, na mimi hapa nyumbani nikidondoka leo nalazwa hapo. Kwa hivyo tunaombeana kila la heri na kutakieni Ramadhani karimu, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe afya tuje kumaliza mfungo salama. Saumu zetu Mwenyezi Mungu azikubalie. Tufunge sikukuu kwa salama na amani. Asanteni sana.